Mtu akitaka kupiga kofi, makofi ni matatu ya Kichina.
Makofi ni matatu. Yes.
Kwa hiyo unasema MC Keys ndo MC peke yake ambaye alienda China pale akarudi na makofi ya Kichina.
Ya Kichina. Yes.
Aha, hebu tuelekeze vile ambavyo tunapiga sasa.
So niko kwenye event tuseme kwa mfano.
Ehe.
Ambaye sasa napenda kuwashukuru wale wote ambao wamekuja katika event hii, na sasa kilichokuwa na mwanzo siku zote hakikosi kuwa na mwisho.
Aha. Mhm.
Na sasa nataka niwashukuru kwa makofi spesheli ambayo leo nataka niwapeleke China kwa sababu yaifika China.
Mhm. Mhm.
Nilipata fursa ya kufika China, nataka niwafundishe makofi ya Kichina. Are you ready?
Yes. Aha.
Nataka yes, we are ready.
Si yes, tuko ready.
Naambia nikisema neno la Kichina unapiga kofi moja pap, lingine la Kichina unapiga kofi moja pap, na lingine la Kichina unapiga kofi moja pap.
Aha. Aha. Sawa.
Nataka nawafundishe makofi ya Kichina.
Aha.
Haiya pa. Haiya pa. Haiya pa.
Ah, noma kweli.
Hayo ni makofi matatu ya Kichina. Eh?
Bye.
Hiyo tumebaki nayo. Hiyo tumebaki nayo na nitajaribu na mwenyewe kufanya zoezi. Hayo maneno ambayo umejaribu kuongea, nitajaribu kufanya zoezi na mimi pale, nione kama nitaweza kuyashikanisha ama itakuwaje.
Bwana,
Sawa, ujumbe wako kwa 92.1 Kididi FM kwa jumla unaizungumzia vipi?
mimi nashukuru kwa hii platform.
Aha.
Kididi mnafanya kazi nzuri, mnakuza talanta za local artists.
Asante. Yes.
I think hiyo ndio mwelekeo nyumbani.
Aha.
Kuna mahali fulani watu walisema ni sisi kwa sisi, kwamba lazima tukuzane.
Aha. Yes.
Alafu a journey of miles start by one.
Mhm.
So nashukuru ile step ambayo mmeanza na tunaona kwamba there's a long way you're going na hatimaye mtafika.
Yes. Aha.
Kaka Juma anafanya kazi fiti, Javan, babu kama babu, my DJ hapa, mambo fresh sana.
Aha. Shukran sana. Yes. Yes. Aha.
Yani to big up sana kwa kazi ambayo mnafanya, at least kuhakikisha kwamba kweli Taita Taveta kuna talanta.
Okay. Aha.
Leo nimekuja hapa, natumai kuna watu wengi kupitia Kididi wamejua kwamba there is talent, na naomba kwamba at least nipate referral za pia Taveta, kazi hapa Taveta nikuje, because tunaamini kwamba we want to give the best, we want to give quality.
Okay. Aha. Yes. Yes. Kazi. Yes. Aha. Yes.
So MC Keys wants to give quality.
Mhm. Aha.
So thank you for this platform, Kididi.
Okay.
Yes.
Mimi na mimi nimeshukuru sana na mimi natumai kwamba hii haitakuwa event ya kwanza na ya mwisho, pana.
Yes.
Tutakuona tena tena tena. Wakati labda umepata event mahali, unaweza niambia Kaka Juma, hebu jaribu tu kupiga pale, ama ujaribu tu kusema kwamba MC Keys atakuwa sehemu fulani, hivyo tu, na mimi nitakuwa nacheza kama mimi pale.
Yes. Bwana. Au sio? Haitakuwa fresh. Okay.
Mimi kutakia kila laheri pale ndugu yangu, ukifika kule salimia watu wote, lakini salamu za kwanza mfikishie madam.
Okay.
Madam.
Alafu labda niseme jambo moja tu kwa watu ambao wanasikiliza.
Yes. Aha. Yes.
I think kuna watu kutoka kule maeneo ya Wundanyi, kuna watu kutoka Voi, kutoka pia hapa Taveta.
Aha. Yes. Aha.
I think they are my fans.
Yes.
Nataka niwaambie kwamba that is mwezi wa 6 tutaka tunafungua another posture, another red card ambayo kila mwaka tutakaa tuna so nataka tu mnisupport ya kwamba uonyeshe kwamba kuna tofauti ya MC na mshereheshaji au msema chochote na mshereheshaji.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Mhm. Okay.
So mimi nataka niwapatie ile quality.
Aha. Mhm.
So mwezi wa 6 nitakaa na release another red card ya mimi kama MC, ambao kuna ingine ambayo iko na package mpaka public address na different packages, hiyo ya gold, ya silver.
Aha. Aha. Mhm. Yes. Mhm.
So wani support wakipata, wakisikia mtu ambaye kuna event wani.
Okay. Mhm.